Acha mwanangu.
Kwa nini?
Viongozi watuzingua. Kama vipi hamna kuja tena uwanjani, waje na familia zao, wake zao, watoto wao, kina Mangungu waje waangalie wenyewe mpira wao basi. Si hatutaki tena. Mpira gani sisi kutoka Morogoro kutokuja kuisupport timu yetu inacheza mpira kama utumbo wa bata, yani nyongolota nyongolota. Hao hawalipwi wachezaji, kama walipwi waseme basi. Sisi hatulipwi, sisi tusije. Tunaacha kazi zetu za maana tunatuingizia hela. Sisi tunapata faida gani? Sio kwa support wao. Umeona? Kama kwa support wao na watu waonyeshe kitu. Sisi kiasi tunaulia. Kuna ndugu zetu tumefungwa tano, kuna ndugu zetu tumewazika huko wamekufa. Umeona? Wao wamekaa viongozi na matumbo yao hawana habari. Umeona? Lakini sisi ndio tunaumia. Timu inacheza mpira, sijai kuona mpira mbovu mbovu mbovu. Yaani wachezaji sio kuna kitu hawalipwi. Au mimi naona hawalipwi. Watu waachie ujinga bwana huu. Sisi tunaumia. Kuna watu wanaumia jamani mpira.
Kuna kitu chochote kilichoendelea, si umama. Fukuza yote, kesho Bunju mazoezini. Kesho tunaenda Bunju wote mazoezini.
Baadhi ya mashabiki mmekuwa mkilalamikia kuhusu na performance.
Hakuna cha baadhi ya mashabiki, performance mbaya, mwalimu haeleweki, kila kitu hakieleweki. Hii nini maana yake? Tunatoka mtaani, bro, mimi nimekula tano, nimelala guest siku zote mpaka leo hii. Kuna mtu kanipa hela yangu? Kila siku 20,000. Piga hesabu kwanza tano mpaka leo shilingi ngapi? Hebu waniache bwana hawa.
Wengine wamekuwa pia wakilalamikia hata jezi ni mbaya. Wewe unazionaje?
Watajijua wenyewe na timu yao. Kwanza leo mimi na jezi yenyewe sivai, uwanjani siji. Pake au mama, umeona mwanangu hapa. Katumia muulize katumia shilingi ngapi hapa? Muulize mwanangu huyu hapa. Tumetumia bei gani? Muulize mwanangu huyu hapa, nimeweka leo bei gani?
Kila kocha ana mchezaji, yani kila kiongozi ana mchezaji wake.
Kila kiongozi na mchezaji wake mambo gani?
Watu wanagombana, kila kiongozi acheze mchezaji wake. Sasa kwa design hiyo sisi hatuji uwanjani. Muambie kabisa sisi hatuji uwanjani.
Uwanjani hatuji, hatuji tena.
Hatuji.
Au wenyewe hatuji tena.
Umeonaje?
Kawaida.
Kawaida. Unaiona wapi Simba hii ambayo imeanza leo kwa suluhu dhidi ya Asec?
Ninaiona kwenye ushindi mkubwa hapo mbele kwa sababu hatuna kocha. Sioni shida.
Kocha mmepata jana, mmetambulisha kocha mpya.
Ndiyo, atakavyokuja akileta mfumo wake tunajua kabisa, yani mimi wangu binafsi naamini tutabadilika na tutakufanya vizuri tu.
Baadhi ya mashabiki wamepoteza imani kabisa na timu hii kutokana na performance yake ambayo ameonyesha siku za hivi karibuni. Wewe kama shabiki pia wana Lunyasi, wana Simba, unaonaje performance ya timu yako ambayo inaifanya siku za hivi karibuni na hata mchezo wa leo wa kwanza wa ligi ya mabingwa umepata suluhu?
Kwanza shabiki kupoteza imani kwenye timu yake, huyo sio mwana Simba. Mwana Simba hawezi kupoteza imani isipokuwa unatafuta njia ya kuhakikisha unavuka ufanane na wengine. Asante.
Kazi ya mpira kazi ngumu sana. Viongozi wa Simba wanatuonea sana mashabiki wa Simba na wanachama. Yaani wanachokifanya wanafanya kwa makusudi kabisa yani. Kosa viongozi wa Simba sio viongozi wa mpira. Yaani na Mo anakosea kuwatoa watu viwandani kuwaleta kwenye mpira. Wale wametoka viwandani, kina Tulageni wametoka viwandani.
Kwa shida ipo uwanjani kabisa.
Wale wafanyakazi wa viwandani sio wafanyakazi wa mpira. Wale wafanyakazi wa viwandani kawatoa kawaleta kwenye mpira. Sasa kocha mpya anafundisha nini? Wachezaji wenyewe wanakimbia kama bata, utafundisha kitu gani? Kazi ya kufanya, kazi gani sasa? Timu ina kocha viungo, unafanya kazi gani? Leo siku ya ngapi kocha viungo hayupo? Hata kama ukiwapa muda, kama ni viongozi wale wale ndio wale wale tu. Simba walimwacha kocha wa viungo yule Mtunisia. Yule alikuwa kocha mzuri. Wamehangaika karibia makocha sijui wangapi. Kwa nini wasituka kwa kocha mzuri wakamrudisha? Kuna ubaya gani? Wakimrudisha yule kocha, wakasema yule kocha alikuwa mzuri akamrudisha, kuna ubaya gani? Hakuna ubaya wowote. Nashangaa mpaka inafika leo kocha viungo hayupo. Wachezaji uwanjani wanakimbia ni kama vile yaani kama vile wamelewa pombe. Yaani hawaeleweki. Kuna shida pale kubwa sana.
Pole sana.
Yaani cha kufanyika kwanza viongozi wote wa Simba wanatakiwa wajiuzuru. Viongozi wote wa Simba juu. Mangungu huyo, Mo mwenyewe, huyo Tulageni japokuwa na rangi kama ya kizungu lakini mkorosho tu. Nani? Sasa bosi hawezi kujiuzuru. Kama eleweki kule kuna bosi. Bosi kama eleweki, sio anaweza kujiuzuru.
Ameletea kocha lakini
Kocha anafundisha nani? Waangalie wachezaji wako vipi? Mchezaji ana fitness yoyote. Mchezaji anakimbia kama bata, ameshachoka.
na mmefungiwa kusajili.
Sawa, si ujinga viongozi ndio tunasema haya. Hasa mchezaji umemuuza 15% shida kumpa mwenye 15%. Unasubiria nini? Sio ndio yale? Ndio shida viongozi hiyo sasa. Hamna viongozi wa mpira pale.
Mashabiki
Matokeo nimeyaona. Matokeo nimeona, lakini ndo hatujalizika. Hatujalizika. Shida siwezi nikaanzia kwa wachezaji. Wachezaji wana shida.
Ila shida kubwa kwa Simba sasa hivi ni uongozi. Shida kubwa ipo kwa uongozi. Umeona? Juzi tumetoka kufungiwa hapa. Juzi tu hapa tumetoka kufungiwa, taarifa imetoka tumefungiwa. Kwa sababu gani? Wale jamaa tulomtoa Sako kule hatujalipwa pesa zao. Jana Mohamed Jodi ametuma ujumbe kwenye peji yake, anasema kwamba kusudi la Sako yeye pesa ametoa kamili. Tayageni na Mangungu wametuambia kwamba pesa zile zinatoka kwa awamu mbili. Leo Mo Dewji anakuja anatuambia vingine. Wewe unaona kuna nini hapo? Wewe unaona kuna nini? Alafu leo watu wanatoka wanakwambia oh, wachezaji wana shida sawa, lakini uongozi ndio wenye shida kubwa. Yaani uongozi ndio wenye shida kubwa. Na mimi sisi tunakaa tunaongoa.
Wageni ndo wanakula hela. Ndo wanakula hela tu wageni ndo wanakula hela.
Maana viongozi wanajua, wanatuhujumu.
Wanatuhujumu.
Viongozi wanajua.
Kwani hawajui? We, kwani hawajui tunalolipitia?
Yaani Mangungu na Try Again sio kama Mo hajatoa hela.
Wanajua. Tumekuja leo tujipoze, baada ya kujipoza ndio kwanza tunazidisha machungu.
Mo
Hivi kweli tumetoka kutoka kwenye tupoze
Umeona mashabiki walioingia leo uwanjani? Umeona? Hii ndo kawaida ya Simba hii. Hii ni mechi ya klabu bingwa hii. Hii ndo kawaida ya Simba kuingiza mashabiki yao uwanjani. Ndo kawaida yao hii. Kwa sababu gani? Na mimi nakwambia kwa mwenendo huu haki ya Mungu, hii timu inapoelekea watakuja wao. Wao wanakula hela, watakuja wao peke yao uwanjani. Watakuja wao tena wachukue na familia zao ndo waje.
wachezaji.
Shabiki wa Simba ambaye ametoka kushuhudia dakika 90 za mchezo huu ambazo zimekamilika na klabu ya Simba imepata suluhu katika mchezo wake huu wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bana, nakuaje?
Safi sana.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Eri Jongo.
Matokeo umeyapokeaje kama shabiki wa wanamsimbazi?
Matokeo kwetu sio mazuri kabisa. Kwa ukweli matokeo sio mazuri kwa sababu wachezaji, viongozi wote wanatuangusha.
Mtani jana amepoteza, nyinyi leo mmepata suluhu. Matokeo kama haya kwa upande wenu yana faida gani kwenu?
Kwetu si hayana faida kwa sababu hatuwezi tukaondoka hapa na pointi moja. Aliyakuwa walikuwa washaonyesha kabisa ubovu kabisa, wanaonekana wabovu, alafu leo tunaondoka na pointi moja, hicho kitu hakiwezekani. Alafu wenzetu japokuwa wamepoteza lakini wanaonekana fitness yao nzuri kabisa, wanacheza mpira mzuri. Hata ukiangalia jana unaona kabisa dakika 90 zote wao ndo wanaongoza kwa possession. Lakini tu ndo hivyo bahati ilikuwa sio kwao. Lakini sisi leo tuko tunacheza mpira mzuri lakini angalia tulivyokuwa tunapoteana. Hamna kitu kabisa.
Unawaambia nini sasa wana Simba wenzio?
Hatutaki uongozi. Wana Simba wenzetu tunaonyo, wanajua kabisa uongozi ule wabadilishe, hamna kitu chochote. Bora hata huyo kocha angekuwa ungemtafuta mapema, ungempa timu, tungejua tunafanyaje.
Leo ndo mechi yake ya kwanza na ameanza na suluhu. Wengi walikuwa wakilalamika.
Leo hajachezeshwa yeye. Leo sio amekaa kina Matola na kina nani hao kabisa. Hao nao watolewe kabisa, hatuwataki kuwaona. Wanacheza mpira gani ule?
Wengine baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamikia wachezaji. Kwa upande wako unahisi ni sahihi?
Yes, wachezaji ndo kabisa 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 hamna kitu. Na waunga mkono kwa wachezaji hamna, hakuna Mzamiru, yani wote amepotea. Kanute hamna kitu, sijui nani wote hamna kitu kabisa.
Unawaambia nini sasa mashabiki wenzio tuko tunamalizia?
Kwa upande wangu mashabiki wenzangu tunawaambia ndio hivyo, timu yetu ishakuwa mbovu, lakini tujikaze moyo, tuendelee kusupport, lakini uongozi ubadilishwe. Kwa pendekezo langu mimi.
Uongozi.
Ubadilishwe, hatutaki.
Asante sana.
Hapo haina noma.